Sisi baada ya kupata maombi ya kijiji cha Igambilo kwamba kunahitajika kujengwa zahanati, na sisi tulijiona kwamba ni sehemu ya kijiji cha Igambilo, sehemu ambapo na sisi pia ukiacha kuwa na chanzo cha maji, lakini tuna watumishi ambao wanakaa kwenye chanzo cha maji, na hii pia itakuwa ni sehemu yao ya karibu sana ya kupata matibabu in case inapotokea jambo la kiafya. Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ameeleza, tulitoa ahadi ya kuchangia shilingi milioni 30 jumla, na awali tulichangia shilingi milioni 16, na leo ndugu mkurugenzi, tunakukabidhi rasmi shilingi milioni 14 ili kumalizia ile ahadi yetu ya shilingi milioni 30. Tumeona, tumetembelea, tumeona jinsi ambavyo kazi hii inasimamiwa vizuri, hatua iliyofikiwa mpaka sasa hivi unaona kabisa kwamba tuko kwenye finishing. Kwa hiyo tunaamini kwamba shilingi milioni 14 ambayo ofisi yetu imetoa itasaidia kutoka hapa ambapo walikuwa wamefika, angalau sasa iweze kusogea kwa karibu, na ikiwezekana ndani ya muda mfupi basi iweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa Igambilo.
Kwa msemo wa wahenga wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata ukimpa kikubwa anaweza asishukuru. Na kwa nini nimeanza na kusema hivyo? Nimeanza na kusema hivyo kwa sababu mtakubaliana nami kwamba kwa maana ya mahitaji kama manispaa ni makubwa, lakini uwezo ambao tulionao kwa sasa ni mdogo, hatuwezi kumaliza changamoto zote zilizopo. Kwa hiyo katika dhana hiyo ndio maana nasema hicho alichotupa hakiwezi kumaliza matatizo yetu, lakini ni muhimu sana tukaendelea kuwashukuru kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa TUWASA alivyoeleza kwamba zoezi hili limefanyika ni kwa mujibu wa sheria na hasa hasa kwenye eneo la CSR kwa maana ya kutoa kurejesha kile ambacho umekipata kwa jamii. Na hapa mmeona mazingira yalivyo ni kwamba kijiji hiki kiko kwenye eneo ambalo pia ndio chanzo kikuu cha maji cha Tabora, ukiacha hii sasa ya Ziwa Victoria. Sasa mimi ninachoweza kusema CSR haipo kwa ajili ya TUWASA peke yake. Kama mnavyofahamu mkoa wetu wa Tabora na hata sisi manispaa ya Tabora yako makampuni mengi sana ambayo yanafanya shughuli zao maeneo yetu haya. Wapo wanaofanya kilimo, lakini wako wanaofanya biashara mbalimbali. Kwa hivyo mimi wito wangu ingekuwa tu ni kwenda kwenye makampuni hayo mengine yote, kwa kweli waige walichokifanya wenzetu wa TUWASA. Nimeambiwa hichi kijiji cha Igambilo zahanati hii itakapokamilika itaweza kusaidia Watanzania wenzetu ambao ndio wana Igambilo zaidi ya 1300. Kwa hivyo unaweza ukaona umuhimu wa kukamilika kwa jengo hili, na kama ambavyo imeelezwa sisi serikali tayari tumekwisha play role yetu, japokuwa ni wajibu wetu kuendelea kuhakikisha linakwisha, lakini kipekee kabisa na mimi niungane na wenzangu kuishukuru sana serikali na hasa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuweza kuona hii changamoto na kukubali kutuletea shilingi milioni 50 ambazo unaona zitupeleka mpaka ikafika mahala wenzetu na wenyewe wameona waunge tena jitihada ili tuweze kukamilisha.
Jina naitwa Alfani Shabani, mwenyekiti kijiji Igambilo. Adha tuliyokuwa tunaipata kabla hatujapata zahanati hii ni kutembea umbali mrefu, na matukio yakitokea, kwa mfano usiku mtu anataka kujifungua inakuwa ni shida kidogo, sababu hata boda hakubali kumpeleka mtu kwenye kituo. Kwa hiyo tumekuwa tunapoteza watoto wakina mama kwa sababu hatuna huduma karibu. Lakini kwa hili iliyotokea, tunashukuru TUWASA, tunamshukuru mkurugenzi, tunamshukuru na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa pesa tuliyopata sasa hivi tunaenda kumalizia, ila tunaomba huduma tuiwahi, yani watuandalie kabisa wauguzi. Kwa sababu najua kwa pesa tuliyoipata hii milioni 14 iliyokuja leo tutaenda kumalizia zahanati yetu.
Nadhani sasa tulivyopata hii milioni 14 kutoka TUWASA tunatarajia ndani ya miezi hii miwili kuweza kuwa imekamilika zahanati yetu, Na tutakapokuwa tutaibana halmashauri na serikali yetu kuhakikisha kwamba tupate nyumba ya mganga hapa pamoja na vyoo ili ianze kupata huduma. Lakini pia mganga alishatuma maombi wizarani kuhakikisha kwamba inapokamilika tuweze kupata vitendea kazi pamoja na wataalamu wa kutoa huduma hapa ili kuwaondolea adha, kwa sababu wananchi wa hapa walikuwa wanapata shida sana.